Msikilizaji, leo tunawaongelea the Royal Family, wanajulikana kama the Morgan Heritage. Morgan Heritage wanajulikana kama Royal Family because ukisikia Morgan Heritage, those are huyu au ni brother na sister yao wakiwa hapo ndani. Now, Morgan Heritage ilianza na baba yao, alright? It's ni story about family legacy, alafu kupeleka reggae music mbele without freezing the past. Now, Morgan Heritage ilianza na baba yao Denroy Morgan. He was a Jamaican reggae singer. Alikuwa anatamba hizo times za 1960 with the hit I'll Do Anything For You. Unajua ngoma Dimsi, I'll Do Anything For You ya Denroy?
Hebu niimbie.
So, hey, na hii sauti yangu ya voicemail. Acha nakuimbia tukimaliza. So Denroy alitoa familia yake Jamaica akaipeleka Brooklyn, New York, alright? Alafu their house became ini story na music ni nini, alright? So watu kama Bob Marley, legends like Bob Marley, Peter Tosh, Dennis Brown, Toots Hibbert pass through, walikuwa wanapitia hapo keja yao informal school, music school, hiyo keja yao ya New York, eh? Ilikuwa kama informal music school, watu kina Bob, Peter Tosh walikuwa wanapitia pitia hapo rehearsing, reasoning na kuongelea story mingi za sound, alright? For Morgan Children, reggae hawa watoi wake wa Denroy, reggae it wasn't a genre in music, ilikuwa ni language ambayo walikuwa wanaongea pale nyumbani. Remember Denroy alikuwa Jamaica, akamove family to New York. That's why we said they are Jamaican American, alright? So out of watoto wa Denroy, wale ako na watoto wengine, but his five children, Peter Morgan ambaye was the lead vocalist, kuna Una Morgan, kale kamdem, anapiga vocals, Gramps Morgan vocals and songwriting, because if you listen to the lyrics za ngoma zake Gramps Morgan, my friend, utafurahia. Alafu kuna Mr Mojo anapiga pale keyboards na Lux Morgan ye ni backup singer wa vocals, alright? So hiyo time wakigrow New York, hizo ma hip hop na ma R&B na masoul ni nini, Jamaica ikawapatia roots reggae, unaona? Ukiangalia hawakuwagi into so much patois, ngoma zao zikuwangi na so much patois ikio ki Jamaica Jamaican mingi sana because wamegrow in New York.
Jamaican,
Yes, they are Jamaican, but wamegrow sana in New York. Now they formed the group in the early 1990s, alafu wametoa maalbum. Kulikuwa na Miracle walitoa 1994, kidogo ikachapiana pale kwa R&B and pop, alafu haikugonga ndipo vile Morgan Heritage walikuwa na expect. Alafu badala ya kuquit waka go back to their roots. Waliona hapa New York ni mawe, shamba la mawe. They moved back to Jamaica, ndatumia jina gani?
Re-strategize.
Wakajirestrategize tena, wakaingia kwenye traditional reggae culture and wakabuild their sound from ground, alright? Alafu wametoa maalbums kadhaa wa kadha. Kulikuwa na Protect Us Jah alitoa 1987, Don't Have It Dread, hii nayo hata nani anakuimbia hii. Full Circle, hiyo ilitoka, Don't Have It Dread ilikuwa 1999, Full Circle ilitoka 2001, alright? So Morgan Heritage, ndakupatia the other albums walikuwa wanatoa, Protect Us Jah, Full Circle 2001, 3 in 1 wakaitoa 2003, Two Sides of Morgan Heritage ilitoka back in 2005, kulikuwa na Mission in Progress album ilitoka 2010, Here Come the Kings walitoa 2015 juzi tu, Strictly Roots bado wakatoa 2015, alafu Abracadabra wakaitoa 2021. Hii the experimenting, wana blend in reggae with afrobeat, hip hop and spiritual themes. Hiyo ni ya 2021. Morgan Heritage wanajulikanaga kama before hata, ngoma yao wanaimba modern roots reggae, spiritually, socially conscious, but still melodic and accessible. Hawajeka ile kipatois ndani sana. Alafu lyrics zao zinakuwaga tackle na faith, injustice, black identity, love, perseverance, alright? Of which zinakuwaga friend pale through Rastafari beliefs, because remember walijaribu New York wakaona pana, let's go back to our roots. So when they went back to their roots, of course Rastafari beliefs lazima zingeingia pale ndakas. Hii familia inajulikana the Royal Family of Reggae, not because of their lineage but because of consistency. Ilianza na baba, while dancehall trends ilianza na baba, mtoto, inaendelea hivyo pole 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 pole. Now kuna kitu iliwapiga back in 2024. Their lead vocalist Peter Morgan, he passed away. Actually Peter, I think alipelekwa usina akadidi ama alididia. Ili affect sana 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 sana. Now and then up to date they've never, hawajawahi sema nini iliwa Peter Morgan. They've never said nini iliwa Peter Morgan, alright? Hawajawahi ongelea kabisa kabisa what killed Peter Morgan. He died actually, nini yake, anniversary yake ni this year, 2 years anniversary. He died in February 25th 2024 akiwa 46 years old.
Gramps Morgan, Peter Morgan alided. Hakuna mtu anajua nini iliwapita. I think the family only knows, na wakaona wacha Ibaki kwa familia, because Gramps Morgan alishare nini iliwapita, but alisema what killed Peter, hiyo ugonjwa aliita kama one in a million.
Ibaki kwa familia. Mm.
Like sasa ukiuza one in a million ugonjwa gani, hata wewe mwenyewe huwezi jua. Alright, so up to date Morgan Heritage, even after Peter's death, Morgan Heritage bado inaendelea.
Eh.
Remember, hii ni kitu ya family. Gramps mtoto wake anaimba, Jemere Morgan anaimba, the band is still intact mpaka sasa hivi.